Kwa Pokot Magharibi tuelekee hadi kaunti ya Mombasa ambapo muungano wa kina mama mashinani wa chama cha UDA kwa ushirikiano na umoja wa wajane kutoka kaunti hii ya Mombasa wanalilia haki, wakitaka serikali kuingilia na kukomesha dhulma dhidi ya kina mama haswa wajane. Wakiongozwa na Mildred Odinga, mwenyekiti wa umoja wa wajane Mombasa, wanasema kuwa kina mama ambao wameachwa na mali hawana tabasamu, kwani wanaojiweza kwa ushirikiano na taasisi za kifedha wanapora mali zao na kuwaacha wakiteseka. Doris, mmoja wa waathiriwa, analilia haki kufuatia dhulma kutoka kwa mke wake ambaye amenyakua nyumba iliyokuwa ya mumewe ambaye kwa sasa ni mgonjwa, mzigo wa matibabu na mahitaji ya nyumbani ukimlemea huku akikosa suluhu ya kuwalea wanawe watatu.
Kama Mama Nuru Jaizan ni mama mwenye alifelewa na bwana na pesa yake ikaibiwa kwa bank, bwanake akaenda akatolea pesa ambao kwa yeye alifariki, lakini ikaonekana bwana ametoa pesa. Mama Nuru Jaizan ni mwanamke aliolewa kihalali na akazaa watoto na wanastahili kusaidika kwa sababu wale watoto bado wanakuwa na ile ni haki ya baba yao, na kuna njia ya kumfuata shemeji yako ukamwambia mimi nataka usaidizi, at least na sisi tupatie kitu fulani, yule mama hatakataa. Lakini huu unyonge tumeona si Mombasa peke yake, ni Kenya nzima. Unyanyasaji wa wajane, wa wamama na ploti zao na mashamba yao, wananyanyaswa na serikali yetu iko. Kwa hiyo Mheshimiwa Ruto, twakuomba, hakuna baba mwingine tutamlilia, tutakulilia wewe, ndio president wa Kenya na haki waijua. Kwa hiyo Mheshimiwa Ruto, please nakuomba, niko chini ya miguu yako, huyu mama msaidie apate haki yake, tuone venye inu Kenya itaenda.
Bwanangu kidogo ana ugonjwa na ndugu yake mkubwa pia ametunyanyasa. Kuna nyumba aliachiwa na babake akakufa, lakini ndugu yake amechukua hiyo nyumba iko Mshomoroni ameipangisha. Alafu sisi tulikuwa tunaishi ilichomeka. Sasa alikuwa anatupa 1000 tu ya rent, lakini kwa sasa alikataa kutupa rent na amekatalia hiyo nyumba.
Rais wetu wa Kenya, wa Jamhuri wa Kenya, tunakuomba uliingilie kati hili jambo ili tupate haki zetu sisi kina mama kama tunavyokupenda, na sisi tuangalie kwa jicho la imani kina mama, ili tupate nguvu katika majumba yetu na katika kudhulumiwa.